Nene Entertainment.
Rapa wa Tanzania ambaye kwa sasa ni bondia na mwanasiasa anaibukia kwa kasi kubwa, Kalapina amewataka mashabiki wa muziki nchini kukaa tayari kwa ladha mpya kabisa ya muziki kupitia ngoma kali akimshirikisha Q Chief. Kuhusiana na kazi hii mpya ya Kalapina, ameongea na mashabiki wake kupitia E-Newz ambapo amesema kuwa huu ni ujio tofauti kabisa kutoka kwake na maalum kwa ajili ya kuleta mapinduzi katika muziki wa Bongo ambao amesema kwa sasa umeshikilia muziki wa aina fulani tu. Kalapina amesema kuwa kazi hii mpya itatoka mapema wiki ijayo na ameelezea kuwa atatoa nafasi kwa mashabiki kuisikiliza kwa mara ya kwanza kupitia kituo chetu cha radio cha East Africa Radio.
Hisia zinanijia, dajali kashafamia, wazungu washahalalisha jinsia kwa jinsia.
So kila young ni kila uwezo tajeleza, na so kila sharobaro imeandikwa tafia muheza. Va pendeza, nenda disco cheza la mwisho tambue mkufu simame atalishwa pweza.
Msanii Young Killer ambaye amerudi kwa kasi katika chati za muziki na ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la My Power ambayo amemshirikisha Damian Soul, amesema kuwa tangu ameanza kufahamika na wengi kupitia muziki amepoteza idadi kubwa ya marafiki zake wa karibu.
Nipe kipaza msodoki kama unataka shughuli, nilikotoka kuna noti vipi sote na sifuri. Loki nyeti zako kwa kufuri, acha kiburi, wedemu nailia huku naikoki pisto ya duri. Neza kubuni au kukopi na kupesti, mimi muni ambaye toka vidudu na lala guest, sijaiba huko testi kwa Mwanza ukinitoa mimi na fidi kadi gondo rapa besti ama kambi shoga, maana unanishangaza huko inanoga, ila sijakaya kakataza Mombasa na kuwaza amini brother, kama pesa mawe jiji tajiri ingekuwa ni Mwanza.
Tofauti na wengi walivyotegemea, Young Killer amesema kuwa muziki umempunguzia marafiki, lakini pia rapa huyu akakiri kuwa muziki huu huu umemkutanisha na kumpatia nafasi ya kufahamiana na watu wengi. Young Killer pia amezungumzia ukali wa ngoma zake ambao amesema kuwa yeye hutumia muda mrefu sana katika kuandika mashairi ya muziki wake, kitu ambacho kinafanya mashairi yake kukubalika kwa kiasi kikubwa kila kukicha na idadi kubwa ya watu.
Wanashangaa eti wapi natoa gari, si ni muundo wa mastila sinema Star Times, yeah. Mimi ni mshamba mwanzo mwanzo kwenye pori la demwako, nipe namba takusimulia magori.
Walisema mimi kitu gani? Sisi siwasikii, bado nasonga na kimbiza, haijalishi natoka city gani.
Put your hands up. Put your hands up.
Msanii wa kundi la P Square Paul Okoye ameamua kufuata nyayo za pacha wake mkubwa Peter Okoye baada ya jana kuamua kufunga pingu za maisha na mpenzi wake wa siku nyingi, pia ni mama wa mtoto wake Anita, katika harusi ya kitamaduni iliyofuatia tafrija ya kukata na shoka huko Ogazland at Port Harcourt nchini Nigeria. Vyanzo vya habari vimesema kila aliyeonekana na umuhimu mkubwa katika jamii nchini Nigeria alialikwa kuhudhuria harusi hiyo maridadi kabisa. Nyota wa tasnia ya filamu nchini Nigeria nao hawakuacha nyuma, kwani alikuwemo Ini Edo pamoja na Omotola Jalade wakivalia sare za rangi ya bluu. Picha lukuki za harusi ya Paul Okoye wa P Square.
Push it up. Forever and ever. I love you forever. I'm giving you my word.
Yo, it's your boy Jux bana, usikose kuangalia E-Newz ya EATV kila wiki. Hala.
Okay, Hala 5. Wa kwanza anayetufungulia ni huyu hapa, anasema yeah, mtu B ndani ya tinga la wajanja wa kuitwa Rama Ngozi and Had Cheupe from Posho City. I mean Dodoma. Posho City. Okay. Hala 5 to Waziri Delo, Baby Kyla Hamis, John Kasanula, Omi G and Riz Wayne. Nyalifa Weshida. Okay, Nyalifa is not around. Okay. Hi guys, my name is Johnny Lee from Mbeya. Nawapa salute peoples wote wanaonijua out of the nampa great greetings. Okay, my mom from Mbeya and my papa from Kenya and all my friends from Busan. Chezea mimi wewe lazima ukae. Okay, hala 5. Happy birthday to me. I'm so happy. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuadhimisha siku ya kuzaliwa hivi karibuni. Mrembo huyu ndo anasema pia my mommy and daddy, thanks kwa kunitunza na kunilea vyema. Leo hii nimekuwa sina cha kuwalipa ila asante sana. Nawapenda sana. Say happy birthday to Jacqueline. Happy birthday Jackie. EATV mnatisha. Anamalizia hivyo hala 5. Okay. Hala, mnatisha sana, unatukosha na E-Newz unazoandaa kazabuti. Big up. Woo, thanks a lot. Mwingine anasema hala 5 kutoka kwa Juma mwanaharakati hapa na washikaji wake wa nguvu. Endelea kututumia picha kali kabisa na video fupi kwa ajili ya hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv.
Endelea kutazama East Africa TV wakati wote na kumbuka, hapana chezea E-Newz. Malizia uhondo wa E-Newz na burudani ya video fupi ya Hala 5 kwa hii leo. Mimi ni Prudence Gerald. See you next week. Please don't play too hard. I'm out.
Naitwa Elizabeth Kikoti, nipo na Catherine.
Tunaye mdogo wetu hapa anaitwa Gloria. Kwa pamoja tunasema high five.
Five.